Kwa maana bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Maudhui yetu ya hutuba yetu ya leo tutaelezea mabadiliko ya uhakika. Tukitaka mabadiliko ya kweli, mabadiliko ya uhakika yanapatikana wapi? Yanapatikana katika siasa ya Allah au yanapatikana katika siasa ya nani? Na tunapozungumzia neno siasa, siasa ni malezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kanat banu Israil tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabii khalafahu nabii wala nabiyya ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walikuwa banu Israil tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabii khalafahu nabii, walikuwa wanalelewa na manabii wao. Kwa maana siasa ni malezi, imetokea siasa, neno tasusu imetokana tasusu mina siasa, imetokana na neno siasa. Kwa maana siasa ni malezi, kwa maana lazima apatikane kiongozi ambaye atawalea watu, ikiwa kiongozi wa dini, kiongozi wa wapi wa wapi wa wapi na huko. Kwa hiyo sasa mabadiliko ya ukweli kabisa, mabadiliko ya uhakika yanapatikana katika siasa ya nani? Leo jambo la kusikitisha na jambo la ajabu, aidha watu kutokujua kwa ujinga, wako tayari na wanazungumza maneno mabaya kabisa kwamba tuko tayari kinuke kwa sababu mambo fulani, kwa sababu ya jambo kadha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbi, mwenye kuamka asubuhi akawa na amani katika maeneo yake, alhamdulillah, nyumba yake ina amani, mke wake wako vizuri, hajagombana na watoto na familia wako na amani, katika mtaa kuna amani, katika mji Tanzania nchi nzima kuna amani. Allah akakujalia wewe amani. Kuna watu leo wanaililia amani. Kabla hujazungumza maneno hayo ya kutahadharisha amani katika kipindi hiki, nenda kwanza ukaangalie watu ambao walikuwa na mifumo kama yako, wakaamua kuyafanya hayo ya kuyafanya, wakaandamana, wakaamua kuharibu nchi. Leo wanaishi katika mazingira ya kujilaumu na wanatamani siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angerudisha nyuma ili waweze kupita vizuri. Mtume wa Allah anasema yeyote mwenye kuwa na amani katika maeneo yake, akawa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumi, akapata chakula angalau shilingi 5,000 ya kula siku ile, 10,000 shilingi ngapi ya kulisha familia yake kwa siku ile tu, ana hata akiba ndani, akawa na afya, hakuna dawa zinazomsubiria hospitali wala hakuna matatizo yoyote yale katika mwili wake, amezi panado za maumivu, Allah akamjalia amani, fakaanna mahidhati lahu dunya bihadhafiriha. Sawasawa mtu kama huyu ni sawasawa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ufalme wa dunia mzima. Leo mtu anaongea tu bila kujua, leo mtu anaongea tu kwa utashi wa nafsi yake, mtu anaongea tu kwa anasa, ajui madhara atakayotokea baadaye. Leo tumeona nchi ngapi hapa kwetu, karibu tu Kenya hapa, watu wamefanya maandamano, wameharibu, wamekufa watu, madhara mbalimbali. Mabadiliko gani yaliyopatikana? Leo tutaenda kuelezea mabadiliko ya uhakika yanapatikana wapi, kwa sababu wale ambao wako katika viti vya kuzunguka tayari wanasema tumefanya mabadiliko, tumefanya kadha wa kadha, lakini na wale pia wanaogombea kitu wanasema tukisimama sisi tutafanya mabadiliko, litapatikana jambo kadha wa kadha. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala alitufundisha zamani sehemu ambayo tunaweza tukapata mabadiliko ya uhakika na tukaishi maisha mazuri kuanzia hapa duniani na kesho akhera milele. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe mabadiliko ya uhakika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, a'malukum ummalukum, amali zenu ndiyo viongozi wenu. A'malukum ummalukum, amali zenu kwa maana matendo yenu ndiyo viongozi wenu. Yani mabadiliko kwanza, mtu anatakiwa ajibadilishe mwenyewe. Matendo yako wewe unaoyatenda leo ndio kiongozi wako. Aina matakunu, vile ambavyo nyinyi mtakuwa pamoja. Hadithi kuna baadhi ya wanawachuoni wameitia dosari, haijafika katika daraja la usahihi kabisa, lakini maneno yake ni sahihi kabisa. Matendo yenu, amalukum ummalukum, matendo yenu ndo kiongozi wenu.
Aina ma takunu, vile ambavyo nyinyi mtakuwa, yuwalla alaikum, na viongozi wenu pia watakuwa hivyo. Leo angalia watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanafanya ufisadi mkubwa, leo watu wanakopa mariba, leo watu wanafanya amali kadha kadha za kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado watu wao wao wanalia na kutaka wapate mabadiliko mazuri. Mabadiliko wameacha sehemu salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameahidi uzuri kwenye kufanya matendo mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema ukifanya matendo mazuri, wewe mwanaume wewe mwanamke, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa maisha mazuri, maisha mazuri utakayoishi wewe. Allah atajalia wale kuzunguka, iwe kiongozi, imamu msikitini, baba nyumbani, yule anayekuzunguka wewe, tajiri wako, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia viongozi wako watakuwa vizuri kabisa. Lakini kwanza kabla ya kufikia huko, lazima kwanza wewe mwenyewe binafsi uweze kufanya mabadiliko ya uhakika. Lakini ikiwa wewe mwenyewe fisadi, wewe mwenyewe muongo, wewe mwenyewe una makosa kadha kadha wa kadha, alafu unatamani watu tupate mabadiliko makubwa kabisa, kwa sababu Allah anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi anasema, anna Allah malikul muluki, malikul muluki qulubul muluki biyadihi wa in al-ibadu ata'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim birahfatin wa rahma wa in al-ibadu asa'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wa niqma fasamuhum su'a al-'adhab fala tashtaghilu bisabbi al-muluki walakin tubu ilayya wa'atifuhuma alaykum. Hadithi al-Qudusi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatupa dawa ili viongozi wote misikitini, viongozi wa siasa, wapi wapi wanaokuangalieni nyinyi, mkitaka wawe wazuri, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametupa dawa. Katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, ana Allah, mimi ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, malikul muluki, mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, qulubul muluki biyadi, nyoyo za viongozi wote dunia mzima zipo katika uwezo wangu mimi Allah. Waziri, maraisi, maimamu, nani nani, Allah anakuambieni kwamba wote viongozi wote nyoyo zao zipo katika mikono yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anazipeleka na kuziwezesha kufanya mambo. Akasema fa inal ibadu wata'un, lakini waja sasa mwanadamu, mimi na wewe tukimtii Allah subhanahu wa ta'ala, tukafanya ibada kisawa sawa, tukafunga Ramadhani, tukamwomba dua Allah, tukasoma Qur'ani, tukafanya mambo mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, anasema ja'altu quluba mulukihim alayhim birahfatin wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia viongozi wao wote wawe na huruma, wawe na upole na wao, hakutokuwa na machafuko, hakutokuwa na maneno maneno, watu mtapunguziwa kodi, mambo yatakwenda vizuri, kila mtu ataona dunia inakwenda sawa sawa kabisa. Kila lile ambalo tunaona labda tumebanwa kipengele fulani, Allah akatoa dawa akawaambia watu, mkitaka mambo yaende vizuri, msihangaike kumchagua huyu huyu imekuwaje, la, kwanza badilikeni wenyewe, amalukum umalukum, amali zenu ndio vitendo vyenu, mkiwa watu wazuri, mkiwa wastaarabu, mkiwa watu wa huruma, mkiwa watu wa ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mambo yakawa vizuri kabisa. Akasema wa inal ibadu aswauni, lakini waja hao hao wakiniasi mimi Allah, anasema ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wa niqma. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nyoyo za viongozi ambao wanakuongozeni ziwe ngumu na nyinyi, hazina huruma, za shida, watu kila siku wanalalamika, na ndio haya ambayo leo yanapelekea watu wako tayari kabisa kuichafua nchi kwa sababu ya maslahi tu ya baadhi ya watu, bila kuangalia mtu amefanya nini ambacho kitamridhisha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mkiwa mnamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtaki kurejea kwa Allah, mkawa wazinifu wa kupindukia, ikawa wala riba wa kupindukia, ikawa wasikilizaji nyimbo kwa kupindukia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah atajalia kwanza wale viongozi wenu wawe na shida na nyinyi, muwe mnapata shida, mnapata tabu, mtabadilisha viongozi hata 200, lakini hakuna chochote kitakachobadilika, kwa sababu Allah anasema viongozi wote duniani Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka hapa, yeye ndio anawapeleka. Allah anapitishia umo udhaifu wetu ule, tunapata adhabu kupitia wale, lakini mimi na wewe tukiamua kubadilika tukafanya matendo mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi maisha mazuri kabisa na kupata viongozi waliokuwa safi.
Akasema waja wakiniasi mimi Allah nitajalia shida na itima, watu watapata shida na madhara. Fasamuhum su'al adhabi, Allah anasema nitawaletea adhabu baada ya adhabu, matatizo baada ya matatizo, linatoka hili linakuja lile, mara hivi mara vile, mambo mengi mpaka watu wanashangaa wafanyaje, watu wanashangaa wakimbilie wapi, ndio wako katika nchi yao hawana sehemu ya kwenda. Allah akatupa dawa akasema, fala tashtaghilu bisabbil muluki, wala msishughulishwe, wala msikae mkajirekodi, wala msikae kijiweni mkazungumza zungumza mkashughulika shughulika kuwatukana viongozi wenu. Allah akasema wala msijirekodi kuwatukana viongozi wenu, wala msishughulishe kuwatukana viongozi wenu. Allah akatoa dawa, dawa sio kutukana, walakin tubu ilayya, tubieni kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Mkitubia kwa Allah, waatifuhuma alaikum, mtapata viongozi wale wale ambao leo mnaona wabovu. Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia watabadilika. Aje kiongozi gani katika dunia hii awaongoze watu? Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye atakubalika na watu 100%. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukanwa mpaka na familia yake, baba yake mdogo, watu wake wa karibu wanapigwa mawe mtume wa Allah na watu ambao wanamjua na ni kiongozi bora wa dunia mzima. Sembuse mimi na wewe tukitaka mabadiliko kwanza tujibadilishe sisi wenyewe. Ndio leo mtu nasikia mwizi mwizi, mtu anamkimbilia mwizi, anaenda kumpiga amue, yeye mwenyewe mavazi aliyovaa ya wizi, simu anayokimbia nayo ya wizi, kila kitu cha wizi, gongo aliloshika la wizi, anaenda kumuua mwizi. Kumbe alitakiwa kwanza yeye ajirekebisha awe msafi, ndo aanze kuwaadhibu watu wengine. Sio unaanza kutukana viongozi, unaanza kuwatukana maimamu wa msikiti, unaanza kuwatukana watu, uongozi mbaya, uongozi umekaa vile. Kumbe wewe mwenyewe kwanza jibadilishe nafsi yako. Allah anasema fala tashtaghilu bisabbil muluki, msishughulike kuwatukana tukana viongozi, walakin tubu ilayya, tubieni kwangu, waatifuhum alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya viongozi hao wakawa wapole sana na nyinyi. Wa anistaghfiru rabbakum, ili muombe msamaha Mola wenu. Katika suratu Hud Allah anasema thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yumati'ukum mataan hasana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atakupeni maisha yaliyokuwa mazuri kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha yaliyokuwa mazuri. Endapo tutaacha madhambi ya uongo, tutaacha ukatili, tutaacha ufisadi na kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi mimi na wewe kutupa mambo yaliyokuwa mazuri. Katika sura Al-An'am Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'da bima kanu yaksibuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawawekea viongozi madhalimu wapendane wao kwa wao kwa sababu ya wale ambayo watu waliokuwa wakiachuma. Unaona mambo hayaeleweki, sehemu mambo yamekaa vibaya, mara vile mara vile, kwa sababu kwanza wenyewe tumejidhulumu nafsi zetu. Tubadilike kwanza katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kubadilisha mambo. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika khutba ya kwanza tumeeleza mabadiliko ya ukweli kabisa ya uhakika yanapatikana wapi. Tumepata jambo fupi sana dogo sana ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mwenyewe. Tukitaka mabadiliko ya uhakika, kwanza tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakuwa na upole na sisi viongozi wetu katika sekta zote. Lakini pia amali, amalukum umalukum, amali zenu ndio viongozi wenu, vile mtakavyokuwa nyinyi viongozi wenu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia watakuwa vizuri kabisa. Endapo na nyinyi raia wangu ingekuwa mnamuogopa Mungu, ingekuwa mnafanya dua mbalimbali, ingekuwa mnaswali, bila shaka kabisa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala angenibadilisha nyoyo. Kaifa ma takunu yuwalla alaikum, vile ambavyo nyinyi mtakuwa ndio viongozi watakuwa hivyo. A'malukum umalukum, amali zenu ndiyo viongozi wenu.
Allah akasemaje katika Suratul A'raf? Walau anna ahla alqura, lau watu wa Masasi au watu wa miji yote, amanu, wangemwamini Allah, wattaqau, na wangemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi. Allah wangeogopwa leo katika jamii yetu, Allah angeleta baraka. Baraka leo zipitie wapi? Aliyakuwa kuna wala riba kibao katika mgongo wa ardhi, aliyakuwa kuna wadhinifu waliopindukia mipaka, aliyakuwa kuna watu wenye matendo mbalimbali machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa. Baraka zitatoka wapi? Viongozi wazuri tutapata wapi? Aliyakuwa sisi wenyewe hatujajijengea utaratibu mzuri wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hafanyi mabadiliko kwa watu mpaka watu kwanza wayabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Watu wanachuki, wana ufisadi, wayaondoe kwanza hayo. Allah ndo ataleta mabadiliko. Mabadiliko hayapatikani katika mambo mengine isipokuwa kwanza sisi wenyewe tufanye mabadiliko, tujibadilishe kwanza tabia zetu, tuwe watu wazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah abadilishi hali kwa watu wote wale dunia mzima, hata mpaka yughayyiru ma bi anfusihim, kwanza watu wenyewe wayabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Mkishabadilisha yaliyoko katika nafsi zenu, matokeo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha mambo yenu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kupigana vita vya Uhud. Vita vya Badri Waislamu alhamdulillah walishinda, lakini katika vita vya Uhud, katika vita ambavyo walipotea mahafidhi al-Qur'ani, Waislamu wengi, mambo mengi yaliharibika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa watu maelezo, mnaona pale pale mkishindwa, mkishinda pale mstoke mpaka amri itoke kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka itoke amri ndo mtoke hapo. Wamepigana vita, wamepigana, wamepambana. Waislamu walipoona kumbe sasa hivi tumetoboa, tumeshinda, wakasahau sasa yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashuka. Baada ya kutoka pale kilitokea nini? Waislamu walipigwa, Waislamu walipata mateso, Waislamu waliangamia. Vita ilikuwa ya udhalili, mpaka wakawa wanauliza, wanajiuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Al-Imran aya ya 165, Allah anasema nyinyi mlipokusibuni msiba ambao umekwisha watia mara mbili mfano wa huo, ambao tayari Waislamu walishinda vita kama ile, Allah akawapa msiba Waislamu. Sasa wakawa wanauliza, yametoka wapi haya? Sisi mbona tuko karibu na Mtume? Mbona tuko karibu na Allah? Mbona Allah hajateremsha malaika? Ndio maneno ambayo tunazungumza leo. Waislamu tukipata shida, tukikamatwa, tukipata shida kwa sababu ya mambo mengine ya kujitakia wenyewe, wakati mwingine tunaanza kulalamika, mbona Allah tusaidii, tunamwomba dua vile vile vile. Kumbe tumeacha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeacha mafundisho sahihi. Wanauliza sasa, imekuwaje? Mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuacha hivi? Mbona imekuwaje? Mwenyezi Mungu anawaambia msiba huo, kushindwa huko, matatizo hayo yametokana na nyinyi wenyewe, hamkutaka kufuata amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuweza juu ya kila kitu. Allah hakuna anachokishindwa. Aliweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusaidieni, lakini nyinyi wenyewe mlitia akili mkajiona wajanja. Hatuwezi kupata maisha mazuri na mabadiliko mazuri, kwanza turudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote, mtu yeyote mwenye kujiepusha, mwenye kupuuza Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ataishi maisha ya dhiki. Allah tayari ameandika, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Allah ameandika tayari na wino umesha kauka. Yeyote mwenye kuyakataa maneno ya Allah, leo watu hawasomi Qur'ani, leo watu hawafuati mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yanakuwa ya dhiki, watu wanapata taabu katika maisha haya, bado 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 wanaanza kulalamika, wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah wajibu dua. Wamesahau kwamba watu wamejisahau, hawajafanya mabadiliko katika nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, mabadiliko ya kisawasa wa kwanza tujibadilishe sisi wenyewe nafsi zetu, ndipo yatapatikana mabadiliko Walakin tubu ilayya waatifuhum alaykum, kwanza tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawajalia viongozi wenu watakuwa katika hali iliyokuwa mzuri kabisa. Hutuba yetu ya leo, mabadiliko ya uhakika yanapatikana wapi? Tumeona mabadiliko ya uhakika kwanza yanapatikana kwenye kujibadilisha sisi wenyewe kuwa watu wazuri, watu wastaarabu. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta neema katika nchi, ataleta neema katika taifa letu, ataleta neema katika nchi yetu, ataleta neema katika wilaya yetu, ataleta neema katika mazingira mbalimbali. Kwanza tujibadilishe sisi wenyewe kabla tujaanza kutukana na kuwalaumu watu wengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kupata mabadiliko katika maisha yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uchaguzi upite salama na tupate viongozi wa bora wenye nia njema na sisi.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.